Ya elimu tunatakiwa tufanye nini kulingana na wale watu ambao nini wako pale, labda tupeleke kitu gani, tuongeze nini kwenye sekta ya maji, tufanye nini, tupeleke nini, afya hivyo hivyo. CCM oye!
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Makarani tumewafundisha zaidi jinsi ya kudodosa. Yule mwanaume alilala wapi? Ibiza, si ndio? Kwa hiyo atahesabiwa alipolala Ibiza, kwa sababu yule bi mkubwa kwake akiulizwa ulilala na mume wako tarehe hii, atasema sijafanya nini, sijalala naye. Kwa hiyo atajibu hivyo kwamba hakuwepo, maanake mkuu wa kaya atabadilika, atakuwa nani? Mama.
Wanaokutwa siku ile kwenye eneo husika ndio wanaohesabiwa, si ndio? Waliolala kuamkia. Kwa hiyo yule aweza akasema, lakini nina mwanangu yuko, ndio kama hiyo, si na mume wangu, si yani mliokutwa siku hiyo. Kwa hiyo atahesabika atakapokutwa.
Swali la kwanza ambalo litamtega yule, anaulizwa kwenye kaya yako hii melala watu wangapi? Haulizi kama mchepuko, mume, nani wala nani. Yule atajibu, atasema tumelala wawili. Akishasema wawili, atadodoswa. Nani anataja jina? Nani atataja jina? Mambo yanaendelea.
Akubali sasa kusema.
Kama amekataa kusema, maanake hajasema taarifa, hajasema kwamba nimelala na mtu mwingine. Sasa hilo ni tatizo jingine ambalo atazungumzia masuala nini ya kisheria yakoje. Lakini obvious lengo, na hiyo itatokea scenario yani ni ndogo sana, ni mara chache. Lakini kikubwa mtu anatakiwa ahesabike sehemu ambayo afanya nini? Amelala.
Najua ipo changamoto wakati mwingine tunamkusudia huyo ambaye tunataka tumuulize hayupo. Makarani wamepewa mbinu za namna gani waweze kupata hizo taarifa. Sawa? Inawezekana mimi mke wangu hayupo, lakini mimi ndo mkuu wa kaya. Makarani wameelekezwa namna gani wafanye, lakini serikali imekusudia kwenye maswali haya waulizwe akina mama tu, maswali ya uzazi ndoa. Kwa hiyo tusihofu, lakini ndio tunasisitiza tukawaambie kwamba hizi taarifa ni siri, usifiche. Hata kama wewe hutaki mume wako ajue kwamba ulizaa kabla ya ndoa yenu, unatakiwa hizo taarifa ufanye nini? Tuzitoe, tukawaambie wananchi kwenye hilo eneo. Lakini zoezi hili linaenda kufanywa chini ya sheria ya takwimu namba 351. Wananchi wasijaribu kugomea kutoa taarifa.
Ambaye mkuu wa kaya anaweza kawa mwanamke au mwanaume. Sio sema mkuu wa kaya lazima awe baba, hapana. Anaweza kawa mwanamke au mwanaume. Sasa kama wewe ndio mkuu wa kaya siku ile, kama una mgeni alikuja kulala kwako, mgeni yoyote alilala kwako usiku kwa kuamkia siku ya sensa, unatakiwa ufahamu taarifa zake za msingi, ili karani akija wewe utatoa taarifa za yule mtu kama hayupo.
Sidhani na sitegemei vijana ninaowaona hapa kwa sura ninazoziona hapa wataenda kuwa anani mabarozi, sawa? Ninategemea mnaenda kuwa mabarozi wa kila kitu ambacho kimesemwa hapa. Lengo letu tufanye nini? Tuweze kupata maendeleo. Lengo letu ni nini? Tuweze kupata maendeleo. Maendeleo hayaji tu ili mradi tumekaa nyumbani maendeleo yanakuja. Lazima maendeleo yaratibiwe, si ndio? Kwa mfano aliongea hapa dada yetu yule kwamba hata mimi hapa nahitaji kupika chakula nyumbani, si ndio? Lazima nijue bajeti yangu. Sawa? Lazima nifanye nini? Nijue bajeti yangu ya watu. Mfano hapa tuko wangapi? Tuko karibia 10. Tunaweza tukapika kilo moja? Ni kitu ambacho hakiwezekani, sawa? Lazima tujue tuko 20, kati ya watu 20 kilo moja nakula watu wangapi, sio? Ndivyo ambavyo sensa inataka mambo kama hayo. Rais anataka kutuletea nini? Maendeleo ndani ya wilaya ya Mafia. Lazima tujulikane maendeleo haya ya Mafia ndani ya wilaya ya Mafia, labda kwenye sekta ya maji, sawa? Sekta ya afya, sawa? Elimu, lazima tujulikane. Kwenye sekta ya elimu tunatakiwa tufanye nini kulingana na wale watu ambao nini wako pale.
Nichukulie mfano wa Bwana Keyeo pale, ana wake wawili, hakulala kwa mke mdogo, lakini kwa bahati mbaya hakulala kwa mke mkubwa, akalala na mchepuko. Sasa tunaona kwamba kuna sehemu inaonyesha hadi waliolala mahotelini, gesti, makambini wanahesabiwa. Huyu anaitwa nani? Huyu muhesabuji huyu karani.
Akaja kumkuta bwana Kiheu Ibiza na mchepuko wake samani, lakini karani akaenda kwa mke wake akasema kwamba nina mume lakini hakulala kwangu. Akajua kalala kwa mke mdogo. Mke mdogo naye akasema hakulala kwangu, yupo kwa mke mkubwa. Lakini yeye kule akasema kwamba mimi sihesabiwi, wake wangu washanihesabu. Hapo inakuwaje? Nini wajibu wake yeye na nini wajibu wa karani?
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.